Ni mtu gani ambaye wewe alikuinspire ukaona mimi naweza?
Majizo. Majizo pamoja na Joseph Kusaga.
Yes, serikali imekuwa na mchango gani kwako?
Serikali ina mchango mkubwa.
Ni jambo gani ambalo katika hustling zako hautokaa uje ulisahau?
Nilikuwa tunalala chini. Kwa hiyo nilikuwa na chini kabisa.
Chini kabisa. Radio tatu ukiondoa Shamba FM.
Clouds FM, Wasafi na EFM.
Yes. Yes. FM. Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Wasafi Media, lakini pia unaitufuatilia vizuri kabisa kupitia 101.5 Wasafi FM kutoka kanda hii ya Iringa. Karibu kwenye exclusive interview na DJ kutoka katika mkoa huu wa Iringa. Huwa anaitwa DJ Freddy. Langu jina naitwa Shalom Robati. Karibu ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Freddy, habari kwanza za asubuhi.
Salama kabisa, habari yako?
Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu. Yes.
Mtazamaji anataka kukufahamu DJ Freddy. DJ Freddy ni mtu aina gani?
Mimi naitwa Fred Albert Pole ama DJ Freddy. Ni DJ, nimekuwa nafanya kazi ya DJ kwa muda mrefu, lakini pia ni mkurugenzi wa Shamba FM na Fundi Smart Company Limited. Yeah.
Hebu tuanzie kwenye kazi. Kazi ya DJ ulianza mwaka gani? Na umedumu kwa muda gani nayo?
Kazi ya DJ nimeanza mwaka 1999. Kwa unaweza kuona ni miaka karibia tunaweza kusema 20 na kitu. Miaka 20, zaidi ya miaka 20 tuseme.
Yes.
Sasa nimeanza mwaka 99, kipindi hicho CD, yani unakuta una kanda, box lina kanda nyingi, CD labda ziko mbili au tatu tu. Yeah.
Kwa maana hiyo ulikuwa unapiga kwa kupitia CD.
CD na kanda, kanda za kawaida, tape kabisa ile.
Okay. Oh, yeah.
Ambazo ukitaka wimbo unaweka peni unazungusha hivi na utafuta wimbo hapo.
Okay. Kwa ni zaidi ya miaka 20 umekuwa kwenye hii kazi. Freddy, wewe umefungua redio kutoka kwenye DJ mpaka kuja kufungua redio.
Ndio.
Wazo hili ulilipata wapi au ni ulishare idea na watu?
Hili ni wazo ambalo nilikuwa nalo muda mrefu kwa sababu nimefanya kazi kwenye redio na pamoja na kwamba nilianzia mtaani, nimefanya kazi mtaani, nimefanya kazi kwenye kupiga madisco, nimefanya kazi kwenye sherehe kwa maana ya muziki ule ambao unakodishwa kwenye harusi, vipaimara na sherehe mbalimbali. Nimefanya kazi sasa kwenye redio, nimekuwa DJ kwenye redio kwa muda mrefu tu.
Kwa wakati huo ukiwa unafanya kazi kwenye hizo sherehe, vipaimara na nini, ilikuwa ni aje?
Kwa hiyo
Ulikuwa ni mtu tayari umeshakuwa DJ au ulikuwa unajifunza au?
hiyo nimefanya kwenye maeneo mawili. Nimefanya wakati najifunza na nikafanya pia wakati nimeshajua.
Okay.
Na zamani ilikuwa ili uweze kuwa DJ hauanzi tu kupewa upige hivi. Ilikuwa unaanzia kwanza kwenye ufundi. Kwa hiyo unafundishwa jinsi ya kusuka speaker, unafundishwa kubeba speaker, kufunga muziki wenyewe. Ule muziki ambao unaona kwenye harusi, kuna kazi ya kuunganisha mpaka uimbe. Kwa hiyo sisi ma DJ wa zamani tulikuwa unaanzia hapo kwanza, unaelekezwa jinsi ya kufunga ule muziki. Na zamani ilikuwa ukiwa DJ unakabidhiwa vyombo. Kwa hiyo vile vyombo kazi yako wewe unaenda unavifunga kila kitu alafu unapiga mwenyewe pia. Kwa hiyo nilianzia huko, nimeanzia kwenye ufundi, nikafundishwa. Baada ya hapo ndo nikaja sasa nikapewa kuanza kufundishwa kupiga muziki wenyewe.
Umetueleza kuhusiana na vile ambavyo umekuwa DJ. Sasa idea, wazo lako la kufungua kituo cha redio ulilipata wapi?
Wazo la kufungua kituo cha redio nililipata baada ya kuwa nimefanya kazi kwenye redio kwa muda mrefu. Lakini pia nilipata nafasi ya kusoma masomo ya online, masuala ya biashara. Kwa hivyo hapo ndio nilipopata wazo pia la kufungua redio. Na niliona kuna changamoto kwenye upande wa industry ya media kwa sababu redio nyingi Tanzania zinataka wasikilizaji wote. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba hapo kuna tatizo na kuna fursa pia ya kibiashara. Yaani hauwezi kufungua redio afu unataka wasikilizaji wote wakusikilize, haiwezekani. Ni lazima uchague niche ambayo unataka kuihudumia kwa maana ya wasikilizaji wa aina fulani ambao unawataka wakusikilize ama unataka kuihudumia au jamii ya aina fulani. Kwa hiyo kwangu mimi niliona hebu ngoja nishughulike na kilimo. Ndio maana redio yangu inaitwa Shamba FM. Kwa nini? Kwa sababu nataka tushughulike na wakulima, kwa sababu tuliona wakulima wanakosa taarifa nyingi zinazohusu kilimo kwenye redio ama kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nikasema mimi nije na redio ambayo itawasaidia wakulima kupata taarifa zinazohusu kilimo ambacho wanakifanya.
Na ni changamoto zipi ambazo sasa uliziona huku kwa wanahabari, kwa sababu wewe pia ni mwanahabari?
Hiyo ni moja kati ya jambo la pili ambalo lilinisukuma pia kufungua redio. Mimi nimefanya kazi kwenye redio kwa muda mrefu, kwa hivyo niliona pia kuna changamoto. Kuna changamoto ya mikataba ya ajira, Hilo ni tatizo kubwa ambalo lipo kwenye nchi yetu, hasa kwenye vyombo vya habari. Lakini pia kuna changamoto nyingine, fani ya UDJ haiheshimiki na watu wanaona UDJ ni kama uhuni hivi. Lakini pia hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu nyingine, kuwaonyesha Watanzania kwamba UDJ ni kazi na inapaswa kuheshimika kama ilivyo kazi nyingine, na ni kazi ambayo hata ukiona kijana ameingia hupaswi kumkataza, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kwenye maisha yake na akatimiza ndoto zake. Na wakati mwingine ndio kama hivi. Na mimi leo nina kituo cha redio cha kwangu ambacho nimeajiri pia watu na ninalipa kodi na ninasaidia ustawi wa nchi yangu. Kwa hiyo DJ mimi naona ni fani nzuri na nikikutana na DJ nafurahi zaidi.
Okay.
Ufundi kila kitu nimefanya mwenyewe kwa sababu mimi pia ni DJ na ni fundi.
Okay.
Lakini pia nilipofanya kwenye radio nimejifunza pia ufundi wa masuala ya media kwa maana broadcasting. Kwa hivyo ni hapa nilipo ninaweza kufunga transmitter, ninaweza kufunga studio, ninaweza kudesign studio, ninaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo mimi kwangu ukiniambia kituo cha radio ni kitu ambacho
Kwako ni kitu kinachokupa asa.
naweza nikakifanya. Kwa hiyo naweza nikaingia studio nikafanya chochote kwenye radio yoyote kwa sababu nafahamu mfumo kuanzia A mpaka Z. Yeah.
Okay. Ni mtu gani ambaye wewe alikuinspire ukaona mimi naweza nikafanya kitu kama hiki?
Majizo. Majizo pamoja na Joseph Kusaga.
Yes.
Joseph Kusaga alikuwa DJ, kwa hiyo nilikuwa nikisikiliza Clouds, nikiona jinsi ambavyo anafanya na nikiangalia kwamba zamani naye alikuwa anapiga disco alafu baadaye akaja akafungua kituo cha habari. Kwa hiyo ni ananiinspire sana Joseph Kusaga, Big Joe.
Joseph Kusaga.
Lakini pia Mwana Majizo, Majay pia ni mmoja kati ya watu ambao pia ameniinspire kwa sababu yeye naye pia ni DJ mwenzangu. Kwa hiyo nilipenda kitu alichokifanya na napenda
Okay. Nje na redio kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya?
kabisa, ipo.
Yes.
Yeah. Nina kampuni nyingine, na kampuni ambayo inahusika na masuala ya teknolojia inaitwa Fundi Smart Company Limited, ambayo nimebuni application ambayo inawasaidia wananchi kupata fundi wa jambo lolote lile ambalo anahitaji kufanyiwa akiwa eneo hilo ambalo lipo.
Katika yote ambayo umekuwa ukiyafanya, serikali imekuwa na mchango gani kwako?
Serikali ina mchango mkubwa. Kwanza nashukuru kwa sababu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wamekuwa wanatupa support, wanatuelekeza nini vya kufanya. Kwa mfano wakati tunawasha, wametusaidia kupata masafa, lakini pia wametuelekeza kanuni, wametupa support kubwa sana. Na hata tulipokwenda kwenye interview, walikuwa wanatusisitiza kwamba tusitoke kwenye msingi wa maudhui ya kilimo ambayo tumeyachagua. Kwa hiyo wametupa support. Lakini upande mwingine tunashukuru pia, kwa mfano kwa hapa Iringa tumepata support kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ametupokea vizuri hapa Iringa, ametusupport vizuri sana. Uongozi mzima wa halmashauri, Mheshimiwa Meya, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tumepokelewa vizuri. Lakini pia kwenye upande wa Fundi Smart tunashukuru pia na kwenyewe serikali imetupa support kubwa. TCRA, OSHA, VETA pia tunafanya nao kazi, wametupa support. Lakini pia kipekee namshukuru pia, kipindi kile alikuwa naibu waziri na sasa hivi pia ni naibu waziri, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Alikuwa yeye ndio mgeni rasmi ambaye alizindua project yetu ya Fundi Smart. Kwa hiyo huwa siishi kumshukuru kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao pia walitusaidia na wanaendelea pia kutusaidia.
Okay. Ni jambo gani ambalo katika hustling zako hautokaa uje ulisahau ambalo ulishawahi kupitia wewe?
Viko vitu vingi lakini ninavyo kama vitu vitatu hivi.
Yes.
Cha kwanza mimi nilitoka Iringa nikaenda Mbeya, nikawa nakwenda kutafuta maisha kule. Kwa hiyo imagine unaweza kupata picha ya kijana unatoka unaenda mkoa mwingine kwenda kutafuta maisha, alafu una pesa tu kidogo. Kwa hiyo nilifika nikakaa guest, wakati huo guest ilikuwa kama shilingi 7,000 hivi. Eneo moja watu wa Mbeya wanajua Mafiati pale. Kuna sehemu inaitwa Fine, palikuwa pana guest hapo. Kwa hiyo nikawa nimefika nikawa nalipa shilingi 7,000. Sasa ni kwa sababu nilikuwa na pesa kidogo ambayo nimeondoka nayo tu hapa. Kwa hiyo nilipofika kule ile hela ikaisha. Kwa hiyo hela ilipoisha nikawa sina sehemu ya kulala. Unaona? Kwa hiyo nililazimika sasa, kwa sababu mimi ni DJ, nikawa nakwenda sehemu inaitwa Sunrise Bar and Night Club. Sasa hivi panaitwa Mbeya Carnival. Nikaribia kwa wale ambao wamefika Mbeya Mafiati pale kwenye mataa kwenye traffic light, pembeni hapo kuna bar inaitwa Mbeya Carnival. Zamani ilikuwa inaitwa Sunrise Bar and Night Club. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika kwenda pale kwa sababu ile ilikuwa inakesha. Kwa hiyo nilikuwa, kwa sababu sasa sina sehemu ya kulala, kwa hiyo inabidi niende pale. Nakaa pale naangalia ma DJ wanavyopiga, na kuna muda mwingine naona jamaa mbona kama mimi naweza nikapiga zaidi yao, lakini siwezi kupata hiyo nafasi kwa sababu hakuna mtu anayenifahamu. Kwa hiyo nimekaa sana pale. Nimekaa pale nafikiri kama miezi 6 7. Nilikuwa sina sehemu ya kulala, kwa hiyo naenda tu pale, naweza nikasinzia tu kwenye bench.
Mpaka asubuhi.
Najifanya kama na vile na mimi ni mteja, nasinzia kwenye benchi mpaka asubuhi. Asubuhi kukicha, basi naendelea tena, naendelea na michakato mingine.
Kukicha michakato. I see. Umepambana sana.
Ya, lakini eneo jingine ambacho sikisahau pia nilishawahi pia wakati nimepata pesa kidogo, nilipanga chumba.
Yeah.
Kile chumba nakumbuka nilikuwa nalipa kodi shilingi 2500 kwa mwezi. Kodi chumba shilingi 2500. Hakina maji, hakina umeme. Kwa hiyo nilipanga tu chumba, nilipata hela, nikasema hii hela sasa kuliko shida ninayopata ya kulala bora niwe na chumba. Lakini chumba kikawa hakina kitu. Kwa hiyo nilichokifanya nilikuwa tunalala chini. Kwa hiyo nilikuwa na chini kabisa.
Chini kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa natandika koti, nilikuwa na koti jaketi langu, kwa hiyo ndio nilikuwa nalitandika tu kwa juu hivi. Basi kwa hiyo najiegesha hapo. Lakini kwangu ilikuwa rahisi. Siku ya pili yake nikamuomba jirani yangu akanipa mkeka. Kwa hiyo akanipa mkeka, kwa hiyo nikawa nalala kwenye mkeka, naweka mto koti.
Kote. Okay.
Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni moment ambazo pia wasizisahau. Na ndio maana mimi nikiona mtu hana sehemu ya kulala, kama anatafuta kazi, huwa inanikumbusha huko. Na napenda sana kuwasaidia vijana kwa sababu
Okay. Redio tatu ukiondoa Shamba FM ambazo hizo unaziona kwa hapa Tanzania ni redio zinazofanya vizuri.
hapo nitataja Clouds FM, Wasafi na EFM.
Yes. Yes. EFM. Kwa nini Clouds, Wasafi na EFM?
Kwanza nafikiri wana uwekezaji mkubwa, lakini pia wana timu nzuri ya creativity, lakini pia wanafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi. Unajua sio kila kitu unafanya muda huo.
Okay.
Kuna kitu unatakiwa ufanye mwakani. Ukikifanya leo hakiwezi kuonesha maana leo kwa sababu hicho kitu kitakachofanya mwakani.
Okay.
Ya, kwa hiyo nafikiri hilo ndio kubwa. Wanafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi.
Okay.
Lakini pili wanafanya uwekezaji mzuri. Tunaona wawekezaji wengine kwenye redio haweki uwekezaji mkubwa sana. Lakini wenzetu tunaona wamefanya uwekezaji mzuri, na mimi natamani siku moja nije nifanye uwekezaji kama huo.
Bana, ni DJ Fred huyo hapa ndo tunaagana naye hivi kwenye exclusive yetu leo ya Wasafi Media. Ni mengi ambayo tumeweza kuzungumzia, lakini kubwa zaidi ni kutoka kwenye UDJ mpaka kufika kumiliki makampuni. Sasa na kampuni mbili au zaidi ya mbili kutokana na maelekezo yake, kuna redio, kuna Fundi Smart, lakini pia bado ameendelea kuwainua vijana wenzake kwa kuwa na ajira, kwa kutoa ajira kwa vijana mbalimbali, na analipa pia mapato ya serikali.
Fundi Smart.
Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo sasa anaiongezea serikali mapato. Na mimi niseme tu mpaka kufikia hapo sina la ziada. Hii ni Wasafi Media na langu jina naitwa Shalom Robert.